Samahani sana dada, najua siku hii ya leo itakuwa ni siku mbaya sana kwako, maana mtu uliompenda, ulimjali, ulimthamini kwa kila kitu, amekuja kukuumiza. Najua utakuwa umekwazika sana, umerudi hujanikuta na umekuta vitu vyako ndani havipo. Mimi Kase sikukusudia kuyafanya hayo yote, ila yule mtu ulionikuta naye siku ile alikuwa ni mpenzi wangu, ndio chanzo cha matatizo haya yote. Samehe sana dada, ila inabidi unishukuru kwa kukuachia mtoto wako, maana ilitakiwa na huyo mtoto wako niondoke naye, lakini kaona so vema na so binadamu, kwa sababu ulinipenda sana dada, hukunibagua, hukunitenga, ulinichukulia kama mdogo wako wa tumbo moja. Ni mimi Kase, usije ukanitafuta. Sawa Kase, nashukuru kwa yote ulionifanyia, ila Mungu huyu aliye juu atanilipia yote ulionifanyia. Nashukuru sana.
Wow jamani, amerudi kutoka shule. Hey, wow jamani, safi sana. Amerudi kutoka shule.
Ambia
Umeona michezo yako ilivyokuwa ya hatari. Najaribu kuwaza yule Kase kama angemzuru mtoto.
bana asilimia wangu, situshamaliza baba.
Tumeyamaliza, unamalizaje? Yaani kuna vitu unajaribu kutafakari. Unasema siku ile wakati unarudi Kase alimwacha mtoto pale nje analia tu mwenyewe.
Mume wangu, bwana, mambo tuyamalize. Kama kutokea shatokea. Sasa nakuomba mume wangu msamaha, tena baadaye unaiongelea tena. Nakuomba msamaha tena baadaye unaiongelea.
Najaribu kumwangalia Nasri, namuona kama ni mtoto mwenye hofu. Inawezekana kuna vitu alikuwa anafanyiwa sio vizuri na Kase.
Sawa basi mume wangu, yaishe.
Nenda ndani kashughulike na mtoto.
Sio hivyo basi mume wangu.
Nenda ndani kashughulike na mtoto. Ah, karibu sana mama mdogo. Ah, leo tumefurahi umekuja kututembelea. Tumefurahi sana.
Asante mwanangu. Vipi Nasri yuko shule?
Nasri yupo shule bwana mpaka jioni jioni ndo anarudi.
Maana nimemmisi mume wangu. Kwanza poleni na matatizo. Poleni na hii changamoto leo wakuta, kwa sababu Mage alikuja nyumbani na akanielezea.
Ah, tushapoa ndo hivyo tena. Binadamu. Changamoto huwa zipo tu.
Da, ila siku nyingine muwe makini sasa. Basi unajua kwamba ukishakutwa na kitu kibaya ndio inakuwa kama vile funzo. Yaani linakuwa fundisho. Sidhani kama siku nyingine tena mnaweza mkarudia haya yaliyotokea.
Ni kweli tumejifunza.
Sasa mwanangu, mimi Mage alikuja nyumbani. Alivyokuja akanielezea, nikamuelewa. Kusema ukweli amekosea. Tena amekosea sana tu na nimemsema. Nimemsema na nimemwambia usirudie tena. Usirudie tena kufanya kile ulichokifanya. Kama kuna kitu chochote ambacho unahisi kwamba wewe unataka kukifanya, basi lazima umshirikishe mume wako na umsikilize pia. Kama atakwambia fanya, basi utafanya.
Akikwambia hiki hakifai, umsikilize, achana nacho. Kwa sababu ndo kama hivi ashakuta. Kama angekusikiliza sina maana hii isingetokea. Kusema kweli nimemsema tena, nimemsema tu na ameniambia kwamba harudii tena. Lakini amesema kwamba amekuomba msamaha lakini hukumsamehe kutoka moyoni.
Mama, hapana. Mimi mbona nimeshasamehe, tumeshaongea, yameisha na nimeelewa tu ni kitu ambacho kinaweza kikamtokea mtu yeyote tu yule. Mimi sina shida.
Hapana mwanangu. Unajua mke wako ndo mtu ambaye anakujua tena anakujua kiundani zaidi. Kwa hiyo yeye anaona kwamba we umesamehe lakini bado una kinyongo katika moyo wako. Kwa mimi mwanangu, naomba uyaachilie haya mambo. Yaachilie ili mambo mengine yaendelee. Achilia ili maisha mengine yaendelee baba. Mtu akifikia kwamba anakiri kosa, ina maana tayari ameshatambua kwamba yeye amekosea. Na hakuna kitu kizuri kama msamaha. Ukiona mtu anakuomba msamaha, ameshatambua kosa lake. Msamehe.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Nimekuelewa, mimi nitaongea naye. Nimeachilia kila kitu. Hivyo vitu ambavyo vimepotea tutaangalia namna ya kuvipata. Ikishindikana basi tena.
Basi nashukuru sana kusikia hivyo. Nakushukuru sana kusikia hivyo mwanangu.
Sawa, karibu sana.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Ah, ungekaa tu.
Asa nikae kufanya nini?
Si upige story, msubiri nani mjukuu wako Nasiri. Sema bado bado mpaka arudi.
Na amechelewa leo, mimi nilijua nitamkuta.
Ah, yeye huwa anatoka jioni.
Hey. Basi atanifuata mimi nyumbani mke wake. Acha mimi niende.
Haya basi, ngoja nikutoe.
Haya.
Baraka, kilichonileta hapa ni kuhusiana na wizi ambao ulitokea nyumbani kwangu. Wizi wa nyumbani kwangu umegubikwa na utata mkubwa sana. Umeona? Kuna kitu kinaanza kuniingia akilini kuhusiana na swala la wizi wa pale nyumbani. Unajua kwa nini? Yule Kasi ambaye alikuwa binti wa kazi amemwachia Mama Nasiri barua ambayo barua yake inasema hivi: unisamee, yule mtu ambaye ulinikuta naye pale nje ni kweli ndio alikuwa mpenzi wangu na ndio alinishawishi mpaka mimi nikafanya wizi wa hapo nyumbani kwenu. Sio, umenielewa Baraka? Lakini sasa issue sio kwamba wameiba nini, huyo mtu ni nani. Changamoto inakuja kuhusiana na huyo mtu. Sasa huyo kijana ni nani? Huyo kijana wewe ndiye uliyemleta nyumbani kwangu. Kivipi? Siku ile ambayo mlikuja kujitambulisha wewe na Vai, kila mtu akaja na mtu wake. Yule kijana aliyekuja naye Vai ndiye aliyehusika kuiba pale nyumbani kwangu. Baraka, ndipo ulipofikia. Unatengeneza mchoro mpaka nyumbani kwangu kuibiwe, kwa sababu mazingira tu ambayo alikuja yule binti ni ya utata.
Unajua Mponji, unayoongea umeanza vizuri, lakini sasa upo unakoenda unanifanya tukosane. Mponji, unadiriki kuniambia mimi nimechonga mchoro wa kuibiwa nyumba yako? Ningekuwa na lengo la kuiba, silitakiwa nianzie hiyo nyumba ya kwanza ambayo ulimpa Mashadi mpaka imefikia kipindi umerudisha mkononi mwako.
Baraka, mtu wa jana sio wa leo. Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo mimi nimebadilika.
Sisemi hivyo moja kwa moja, lakini mazingira ya uwizi wa nyumbani kwangu kwa namna moja ama nyingine yanakuhusisha na wewe.
Mponji, tafadhali. Tafadhali sana.
Tafadhali sana, yani tafadhali sana, ninakuheshimu sana.
Sio hivyo Baraka. Kuna vitu ambavyo sivielewi. Binadamu tumebadilika sasa hivi. Kwa nilikuwa natamani kujua nini kipo nyuma ya haya mambo yote.
Mponji, unanikosea sana. Yaani umekuja vizuri kabisa, lakini hapa mwisho, hata kama binadamu tunabadilika, tumeshakaa na wewe miaka mingapi? Kwa naomba kama umekuja kwa lengo la kutaka kujua wezi waliokuibia, sawa. Ila kama umekuja kuniambia mimi mwizi ndo nimesuka huo mchoro, tafadhali nakuomba hapo utoke.
Baraka, shusha jazba. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Eh? Hata ungekuwa wewe ni mimi, lazima ungehisi hivyo. Ni mbaya kumuhisia mtu vibaya. Chukulia yule kijana ambaye ni mrefu mrefu yule ndio ameiba nyumbani kwangu. Na yule kijana nyinyi ndio mlikuja naye pale nyumbani kwangu. Unataka mimi nifikirieje?
Yule kijana ambaye siku ile tunapofika pale, mimi nimekaa hapa naye alikaa hapa pembeni.
Sasa kabisa.
Mimi simjui.
Kwa mjui?
Hapo sasa ndo Mponji unaponichanganya. Yaani siku ile, ngoja nikwambie kitu ambacho kilitokea siku ile. Mimi nilimwambia Vai, mimi nataka twende kwenu nikajitambulishe. Akaniambia lakini kakangu mkali, sijui atafanya fanya nini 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 nini. Nikamwambia sasa tutafanya nini? Akasema usijali, kuna mchoro tutautengeneza. Mimi nikapewa yule dada pale, naye yeye akaniambia kesho mimi wewe nyinyi njooni nyumbani. Kitachotokea nyumbani ndio hicho nitakuwa nimetengeneza mimi. Kwa hiyo utacheza na mazingira utakayoyakuta. Kwa mimi nilikuja pale, yule kijana simjui kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Vai ndo anafahamiana na yule kijana?
Aswa. Lakini Mponji hata hivyo bwana. Kwa nini umeshindwa hata kumfuata mdogo wako Vai ukamuuliza mpaka uje kwangu rafiki yangu?
Baraka, unamuulizeje mtu ambaye hataki kukupa ushirikiano? Kwa sababu Vai anajua nyumbani kumeibiwa, lakini aonyeshi chembe chembe yoyote.
Kwa hapo siwezi kuhukumu kwamba Vai anaweza akawa anahusika. Yamkini naye tu alichezewa mchezo, lakini Mponji, ulichotakiwa kufika hapa itakiwa uniambie unachokihitaji kikubwa ni kipi? Unataka kujua huyu mwizi anatokea wapi, au unataka kujua ni nani aliyesuka huu mchoro mpaka wewe unaibiwa?
Nataka kujua kila kitu. Baraka, naomba unisaidie kitu kimoja tu. Naomba unisaidie niweze kujua kinaga ubaga kuhusiana na huyo kijana. Hicho tu utakuwa umenisaidia sana, nijue nianzie wapi. Nataka tujue kinaga ubaga kuhusiana na hili tukio.
Basi ikiwa Vai alikuwa mtu wangu, tumegombana kisa mambo madogo tu, basi mimi nitajaribu kuongea na Vai, maana hata kama tumegombana, watu waliowahi kupendana hawajawahi kuachana. Kwa hiyo nitajaribu kukaa na Vai, nitachunguza nimjue vizuri huyu kijana ametokea wapi, alafu pili nitakupa majibu yanayofaa.
Huyo sasa ndio Baraka ninayemjua mimi sasa. Ndio huyo.
Usijali Mponji, tuko pamoja.
Hilo limeisha.
Haya Mponji.
Vipi?
Safi mzima?
Mzima za kwako?
Salama.
Maana ile siku nimekuja nyumbani kwako nikakuta umevurugwa sana yani.
Nishapoa.
Pole kwa matatizo shoga yangu.
Asante.
Ila kuna mchungaji mmoja hivi nijaribu kuongea naye kwenye simu. Nikamuelekeza matatizo yako yote yaliyokukuta. Akaniambia basi haina shida, huyo mtu unaweza kumleta, nikamwombea vitu vyake vikarudi.
Oh. Asante kwa ushauri wako mzuri my dear. Oh, mimi sitoenda.
Kwa nini tena wakati una matatizo? Au mmeshavipata hivyo vitu?
Hatujavipata bado, lakini na imani kila kitu kitakaa sawa kwenye ndoa yangu. Kwa sina haja tena kuanza kuhangaika huku na kule. Hivi vitu vinatafutwa. Unaweza ukaenda huko ukaambiwa pesa tena wakati na matatizo.
Hamna bana, yule mchungaji bana, yani anakuombea kwa 50,000 tu.
Si unaona sasa 50,000. Hivyo vitu vyangu vitarudi?
Vitarudi ndio, kwani visirudi? Yaani kikubwa imani ndio inakupeleka pale.
Usipokuwa na imani ndio hivyo utafeli, lakini ukishakuwa tu na imani basi yani kila kitu kinakaa sawa.
Sawa, nashukuru. Ushauri wako sio mbaya, ni mzuri sana tu. Ila acha tu nibaki na imani yangu kuliko kubaki kuhangaika kwenda kwa waganga mara kwa wachungaji. Mungu wangu tu atanisaidia na kila kitu kitakapoa.
Basi haya.
Haya, rafiki yako mbona siku hizi simuoni?
Yule kasafiri mara moja, ila sio muda, siku mbili hizi atarudi.
Oh. Sawa.
Haya, poa.
Ah, poa mwaya.
Haya.
Ah. Mume wangu, asante kwa kunisamehe.
Yeah. Sasa mimi nisipokusamehe wewe, nikamsamehe nani mwingine?
Nafurahi sana yani.
Yeah, ndio hivyo. Najua wewe naye ni binadamu eh? Wewe ni binadamu licha ya kuwa ni mke bora sana ambaye hajawahi kutokea katika hii dunia, lakini nawe una mapungufu yako. Alafu unajua kuhusu issue ya kasi haikuwa kama mapungufu eh? Ilikuwa ni kama ubinadamu, ila ubinadamu ndio ukazaa ubaya, si ndio? Au kwa sababu ulikuwa unisikilizi?
Yeah.
Hamna, kawaida. Kwani lazima kila kitu useme ndio tu kwa mume wako? Mimi sidhani kama hayo ndio maadili. Kuna vitu kidogo mnakinzana. Ukisema ndio ndio inakuwa kama jeshini. Mume wangu mimi naona hivi, mke wangu mimi naona hivi. Hapana, mimi hivi hivi hivi. Si ndio mambo hayo? Hiyo ndio ndoa, si ndio? Ukiishi tu na mke au mume tu mmenyoka tu hivi, ujue hiyo ndoa haiko salama. Kuna siku mtakuja kupiga bonge la tukio hilo na ndio iwe mwisho wa ndoa yenu. Mke wangu, ndoa ni furaha, ndoa ni amani. Yaani kwenye ndoa pambana vovote vile, pambania amani, pambania furaha. Hiyo ndio ndoa. Na ndoa ikiwa na amani na furaha, mtaishi kwa muda mrefu na ndoa. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu, Banasli wangu.
Ya, sasa hivi kuwa na amani, tuendelee kujenga familia. Familia yenyewe ndogo, watu wenyewe tuko watatu. Familia kidogo mko watano, baba, mama na watoto watatu. Hatujafikisha hata mkono. Changamoto kibao, tupambane tufikishe hata mkono kidogo, baba, mama, watoto watatu.
Sawa Banasli wangu, nahisi nitaanza kunenepa tena, maana nishaanza kupungua.
Ya, sasa hivi ni maisha yetu yawe mazuri, ni mapenzi tu moto moto, basi amani itawale.
Kweli mume wangu.
Kweli nakupenda.
Nakupenda pia Banasli wangu.
Nakumbuka siku ile tunaoana, nilikuwa na furaha sana, natamani furaha ile kwenye ndoa idumu maisha yetu wote.
Itadumu kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah, inshallah. Aisee Baraka, nimekuja kufuata mrejesho. Manake nina shauku sana ya kutaka kujua hicho ambacho wewe umekipeleleza, umeanza kukigundua.
Wala blaza, umeamua kuja asubuhi asubuhi na mapema kuja kufuata mrejesho.
Nina shauku sana ya kutaka kujua.
Mponji.
Yaani bwana, ili jambo nalitaka nilipatie ufumbuzi, nijue kinagaubaga.
Mponji, nachofurahi ni kwamba ujue kila jambo linakuwa lina sababu. Jambo ulilonipa nilifuatilie limefanikiwa kisehemu. Nilichogundua kuhusu swala la mtu aliyehusika kuiba vitu vyako, na inavyoonekana sio kwamba wanataka kuiba vitu vyako tu, kuna jambo wanalitaka zaidi ya vitu vyako.
Kwa sababu mkanda wake anahusika Mama Shadia,
Mama Shadia naye yumo,
anahusika huyo Vai, alafu na huyu kijana ambaye nimepewa jina lake ambaye anaitwa Duke.
anaitwa Duke.
Duke. Na nikataka kujua zaidi kwamba ilikuwa walikuwa na ukaribu gani mpaka Vai akamuunganisha siku ile tukakutana naye pale. Kwa taarifa nilizozipata sasa, yule kijana Vai aliunganishiwa na Mama Shadia.
Yule kijana ambaye unasema anaitwa Duke, Vai aliunganishwa na Mama Shadia umesema.
Mama Shadia. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu anakitaka. Na kama unavyojua wanawake, ikiwa yupo hai, yani mwanamke kama analoa Mungu, si kama shetani tu. Kwa hiyo yule bado ana hasira na huyo Mage mke wako.
Kwa hiyo Vai ile kujifanya ulokole nini, kumbe ni kivuli tunaye ananifanyia mchezo.
Vai alikuwa ni mtu wa kusalisali sana. Anampenda penda sana Mungu, anasali na nini kanisani sana. Kwa hiyo mimi nikamuona kabisa kwamba huyu anaweza akafana akaendana na mimi. Lakini kuna kitu alinipa sharti siku moja, akaniambia, Baraka, mimi kama nikikukubalia nataka unisaidie jambo kwa Mponji na Mage. Nikamwambia jambo gani hilo? Akaniambia wewe hutaki kuwa tajiri. Nikamwambia sikiza, nikwambie kitu kimoja. Mimi tulivyoishi na Mponji tumeishi kama ndugu. Kwa hiyo naomba kama ni jambo baya usinishirikishe. Maana ukinishirikisha utakuwa umegusa sehemu mbaya. Na uchumba utaishia hapo na wewe utauzia kubaya. Toka hapo akajifanya mpolea bwana, nakutania. Si unajua tena wanawake. Nakutania, nakutania. Sema na mimi nikajua tu alikuwa ananitania, sijua tena mambo mengine. Kwa hiyo nikampotezea. Sasa kilichokuja kunishangaza siku hiyo nakuja pale kwenu nilimwambia bwana, sasa tunaenda pale kwenu. Mponji mimi ni ndugu yako wewe. Hata nikubalia kila siku, akamwambia usijali tutacheza mchezo kwa ajili ya kumpunguza pressure. Ndio nakuja kumkuta yule kijana pale.
Kwa ule mchezo wote wa kuzuga sijui kwamba kila mtu aje na mchumba wake aliutengeneza Vai.
Mchezo umechezwa na Vai na Mama Shadia.
Baraka, nashukuru. Nashukuru sana, nimepata pa kuanzia. Mimi tu nikwambie hili jambo sina mswali ya mtume na mtu yeyote aliyehusika katika kunirudisha nyuma kwa kuiba vile vitu, litamkuta jambo ambalo hatosahau katika maisha yake.
Haya Mponji. Mimi nafikiri fanya hivi.
Baraka, mimi nashukuru.
Ah, sawa sawa.
Yaani hapa nishapata pa kuanzia.
Ila sasa usitumie hasira Mponji.
Hamna shida.
Haya.